Mwafaka tujenge hapa, tulipata changamoto kubwa ya mvua.
Kwa mwafaka mnavutana kwa ajili ya nini?
Aidha tujenge hapa hospitali hapa wilaya tukarabati iliyopo, tuendelee na majengo mapya hapa, au tujenge eneo lingine tofauti na hapa.
Nani anavutana?
Hakuwa ni mvutano pasei, ilikuwa ni majadiliano kwamba
Majadiliano yanakuwa mwaka mzima. Pesa mmechukua mwaka gani? Mwaka jana mwezi wa ngapi?
mwaka jana mwezi wa 8
Mwezi wa 8. Kwa hiyo mmevutana kuanzia mwezi wa 8 mpaka Disemba mnavutana, pesa ipo kwenye akaunti.
mpaka Disemba
Watanzania wanataka huduma, ninyi mnavutana. Mnadhani mnawatendea haki Watanzania? Rais analeta fedha. Nchi hii ni kubwa. Kila sehemu kuna uhitaji. Ninyi mmeletewa fedha milioni ngapi? 900.
milioni 900.
Milioni 900. Mmekaa na fedha toka mwezi wa 8. Mmeanza ujenzi juzi. Pengine wakati nakuja mimi ndo mmekimbizana na ujenzi hapa. Baada ya kusikia nakuja ndio mafundi wanagonga huko. Sasa jengo hili limewashinda. Limechukua miezi sasa miezi mingapi kutoka mmeanza?
Tumeanza mwezi wa 3, lakini mheshimiwa, tulipata changamoto kubwa ya mvua. Kwa hiyo hata kufanya site clearance ilikuwa ni kazi ngumu, lakini pia material ya kufika hapa katika site ilikuwa ni ngumu. Cement ilikuwa hakuna. Kwa hiyo cement ilikuwa inakuja inaishia Ifakara, inabidi tufanye utaratibu wa kuleta na tractor, ambayo tractor nayo pia kufika ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa iliyosababisha tuanze mwezi wa 3.
Mkaanza mwezi wa 3. Mheshimiwa Rais, hao watu wametuangusha sana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa sababu kama fedha Mheshimiwa Rais ameleta toka mwaka jana, tumewanyima haki wa Tanzania kupata huduma. Majengo haya yalipaswa yawe yameshakamilika. Kote tulikopeleka fedha maeneo mengi majengo yamekamilika. Ina maana mganga mkuu hii ni mara ya pili sasa analiona hili tatizo pamoja na mkurugenzi. Haiwezekani ninyi ni wataalamu, mnapaswa kuwashauri wanasiasa kama tatizo ni mivutano ndani ya baraza la madiwani, si ndio? Mwenyekiti yuko wapi halmashauri?
Naam, nipo.
Mlikuwa mnavutana nini? Labda tueleze.
Mheshimiwa Waziri, wakati tupo kwenye utaratibu wa mpango wa kuhamisha haya maeneo, tulitenga kule kuna mji mkubwa kule. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, yote tumejenga kule. Na tukasema huu mji sasa tuutanue. Na hapa pana eneo dogo kama unavyoona. Na kule tuna ekari 38 tumetenga kwa ajili ya eneo la hospitali. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tumepata hizo hela tuanze nazo kule. Kwa hiyo wazo letu sisi kama baraza la madiwani lilikuwa hilo. Wataalamu wakasema hakuna hela ya kuendeleza kule. Kwa hiyo tukawa sasa hapa tuna
Mliomba fedha mkakosa. Mliomba TAMISEMI fedha.
Mkuu, kwa maelezo ya wataalamu tuliopewa ni kwamba